Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema tayari imefanikiwa kuzitafutia ufumbuzi kero 11 za Muungano, lakini pia inaendelea na vikao ili kuhakikisha inaondoa kero zote zilizopo. Akijibu maswali ya wawakilishi mapema leo, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mihayo Juma N'honga, amesema hadi sasa kero nne pekee bado hazijapatiwa ufumbuzi, lakini serikali inaendelea na hatua za kuzitatua.
Mie ni shahidi wa kwamba nimekwenda wizarani kwenda kuulizia kupata kibali cha uvuvi wa bahari kuu, tumeambiwa tuende bara kutokana na kwamba hakuja na mazungumzo ya kufahamiana. Je, huoni kwamba ukituambia hivi ni kuwadanganya wananchi na kulidanganya baraza?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Utaratibu ambao tunautumia katika kamati ya pamoja ya kuondosha hizi kero za Muungano, kwanza tunakubaliana. Tukishakubaliana baina ya pande mbili, maana yake kikao kinachokuja kinakuja kwa ajili ya withdraw zile hoja ambazo tayari zimeshafanyiwa kazi au tayari ambazo zimeshakubaliwa, na baada ya kukubalia, maana yake ndio tunakwenda kuzifanyia utekelezaji. Sasa hizi ambazo tayari zimeshatolewa lakini utekelezaji wake bado haujakamilika, zitakapoanza utekelezaji zitakuja kuondolewa katika zile hoja za msingi. Lakini hizi nne ambazo zimebaki ni kama ambavyo tumwambie kwamba vikao bado vinaendelea. Hoja nne ambazo bado hazijapatiwa ufumbuzi, ya kwanza ilikuwa ni taarifa ya mapendekezo ya tume ya pamoja ya fedha, ya pili ni mgawanyo wa mapato, ya tatu ni usajili wa vyombo vya moto, na hoja ya nne ni ajira kwa watumishi wa Zanzibar katika taasisi za CMT.
Ni Mihayo Juma N'honga, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar.